Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sultani.
Tukio la Ibrahim Pasha ni somo kwetu sote sisi, zaidi sana wewe.
Ni mmoja kati ya characters ambao wana play Sultan, na mimi nacheza character ya Mahidevran Sultana ambaye ni mke mwenza wa Hurrem na pia ni mama Shahzade Mustafa.
Sultana, karibu sana. Nashukuru. Aisha Hatun ni mzima? Vipi, upo salama kweli? Nashukuru.
Chochote kinaweza kutokea. Hii ni vita. Mtukufu wetu anaweza asirudi. Of course character ninayoicheza ina changamoto kubwa, na changamoto imeanza kuanzia scene ya kwanza. Kuanzia siku ya kwanza naingiza character ya Mahidevran ilikuwa ni changamoto, kwa sababu siku hiyo ndo Mahidevran alikuwa anarudi kutoka Manisa. Kwa sababu story inavyoanza ni kwamba mtukufu aligombana na Mahidevran, Mahidevran akapewa adhabu ya kwenda Manisa akiwa na Mustafa akiwa bado mdogo. Kwa baada ya adhabu yake kuisha akiwa anarudi, ndo siku ambayo Hurrem Sultan amechaguliwa kwa ajili ya kwenda kumburudisha Sultan. Alafu kibaya zaidi, of course mchezo kwenye ile harem kidogo ni mchezo mgumu kwenye maisha halisi, kwa sababu Sultan anaruhusiwa kumchukua mwanamke yeyote yule kwenye kasri. Kila kitu kama ambavyo anasema anatawala dunia nzima, manake na masuria wote walioko kwenye kasri lake. Kwa hiyo sasa imagine mwanamke unarudi nyumbani kwa mume wako, alafu unakuta yuko na mwanamke mwingine ndani, alafu sasa bora atoke kesho yake asubuhi akapiga siku tatu mfululizo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changamoto ya kwanza. So naingiza ile character, sawa, sijaolewa, sina mtoto, lakini I was just imagining kwamba okay, sasa haya ndo maisha halisi, naingiza character yule mwanamke, yani mimi sasa ndo yule. Ilikuwa inauma. Kwa sababu sometimes unakuta naweza nikawa naingiza character studio na rekodi na nini, afu nimejikuta tu labda tu limeniponyoka, yani nimemtukana Sultani tu yani. Kama changamoto kwangu kwenye hii character Mahidevran ni ile kupigana na zile emotions, kupigana na hisia, yani kwamba nikitoka pale niseme kwamba huo ulikuwa ni mchezo wa kuigiza, iko na fight nacho sana. Kwa sababu the more siku inavyozidi kwenda, tamthilia mpaka hapa ilipofikia, usipokuwa unazikataa hizo roho zinakutesa. Kwa hiyo kikubwa kinachonipa changamoto mimi kwenye character ya Mahidevran ni kupigana na zile hisia, kutoka kwenye uhalisia kwamba huu ni mchezo tu, japo ndio ni historia ya kweli. Of course kinanipa burudani. Sometimes nakuja labda kazini na changamoto za nyumbani, familia, jinsi tunavyoishi nazo huko. Kwa hiyo nakuja labda siku yangu haiko nzuri sana au ni mbaya kabisa, lakini nafika siku hiyo natakiwa kumchamba Hurrem, natakiwa kujishebedua, natakiwa kucheka. Kwa sasa kutoka kwenye ule uhalisia wa Nyanzala nimekasirika kuja kwenye huu uliopo sasa hivi wa Nyanzala ninaigiza nina furaha. Hiyo inakuwa changamoto fulani ambayo inanifurahisha. Kwa hiyo nitapretend nimefurahi, Chicha ataniambia Nyanzala, hujacheka vizuri. Nitacheka tena, hujacheka vizuri. Najikuta yani sasa nimecheka, nimecheka mpaka nimecheka mimi, nime let go kile chote kinachoniumiza. Kwa hiyo hiko ndio kitu kinachonifurahisha kwamba naweza nikaja na siku mbaya, naweza nikaja nimeboreka au na vyovyote vile changamoto za hapa na pale za maisha, lakini baada ya kurekodi tu najikuta niko na furaha. Nakumbuka scene ya juzi Mahidevran alikuwa anamwambia huyo kwamba ehe, umefanikiwa kumuoa Shahzade Suleiman kwa ile sumu, I mean kwa ule ugonjwa. Akasema hapana Sultana, iseme tu. Nikapendea scene ile ya mwisho anamwambia kwamba yupo mwingine, umepata habari, kwa maana kuna mjakazi mwingine pia ni mjamzito. Kwa vitu kama hivyo. Sauti halisi ninayoiongea hapa na inakuwa soft kidogo, ndo sauti yangu ninayoongea. Lakini nikiwa kule inaikaza fulani hivi. So unajua mtu mzima na mtoto, kwa sio kwenye 20s, ni kwenye 30s plus. Kwa nakuwa naiongelea hapa kama mtukufu. Hurrem wewe uniwezi. Mimi ndo Mashahzade, na kama unavyojua sheria zetu, mwanangu mimi ndo Shahzade wa kwanza. Kwa hiyo lazima yeye ndo atakuja kukaimu kiti cha sultani. Vitu kama hivyo. Uzuri wetu ni kwamba wote sisi ni wabora, wote sisi ni wazuri, na kama ambavyo hapa anacheza nafasi ya Mahidevran, bado naweza nikapewa nafasi ya Afif Hatun yule bibi, ukashangaa sauti yangu imebadilika ya kuwa ya bibi kizee. Lakini jamani, sauti inayonivutia sana, sauti ya Ibrahim Pasha ambayo ni ya kiume, inaburudisha kwenye masikio.
Mimi Ibrahim nina urafiki na Ibilisi na mshirika wa mufti wa peponi. Muda wote niko macho.
Mimi ndio mlinzi mkuu wa lango la kuelekea kusikojulikana, ndio mimi huyu Ibrahim.
Na nyingine ni sauti ya Sumbula. It's a very funny voice. Kwa hiyo si wish kuwa kwenye character nyingine tofauti nilionayo, lakini as msanii nafikiri character yote nikipewa naiweza.
Hebu igiza sauti ya Ibrahim Pasha tusikie.
Wewe ile ya kiume alafu iko very good. Yaani ukisikiliza nafikiri ndio kitu kilichoumiza wengi sana baada ya Ibrahim kufariki. Sawa, Ibrahim alikuwa na matukio yake ambayo ukiyatazama unaweza ukamkasirikia, ukamchukia, lakini kwa nini bado Watanzania wengi wanampenda? Kwa sababu ya ile tonation yake, jinsi ambavyo anayaomba maneno yake na jinsi anavyoyaongea, zikipigwa na zile fidla anazozicheza zile, mama yangu. Kwa hiyo ni sauti fulani ambazo zinaburudisha masikio.